Hello Indundi, salamu alaikum kwa wale ambayo tunachangia imani ya dini na kwa wale ambao tuchangii imani ya dini, na wasalimu na kuambia habari gani. Leo hii tutaweza kupokea mgeni wetu rasmi ambaye mchambuzi wa swala la michezo. Mtamuona mwenyewe punde tu hapa, mwenyewe mtamuona hapa punde, ambapo ni mzee wa kuchambua kwa kweli. Ataweza kuchambua nini? Kuna mambo ambayo yamekisiri hizi siku, mambo ya uchawi hadharani. Mambo ya uchawi hadharani yalikuwa yanafaa kwenye jamii yetu, yalikuwa yanafaa kuonekana hadharani kwenye soka letu la sasa. Ni punde tu mtamuona mgeni wetu rasmi. Na kama gisi tulikuwa tuliwaambia kama tuko na mgeni wetu rasmi hapa ambaye ataweza kuongelea maswala ya uchawi hadharani. Acha aweze kujitambulisha.
Asante sana, nashukuru sana kabisa mapema sana kwa kutinga kwenye Indundi.com Radio. Nimekuwa ni mara ya kwanza na furahi sana kwa mapokezi na kwa mahali maalum kabisa ambapo labda inapatikana Indundi.com ni pazuri sana.
Indundi.com.
Na langu jina mimi naitwa ni Mohamed Ramazani aliasi naitwa Msumari wa Moto Dr.
Naam.
Suvere. Wengi sana kwenye mitandao wananiona sana, naitwa Star wa Mastar. Walio wengi sana hivi sasa nipo katika ulimwengu wa uchambuzi wa soka sana ya nje na ndani ya nchi, na kwa jina ambalo labda limekuja ambalo limetoka tu jana jana tu ambalo nimebatizwa tu na kiongozi mkuu wa radio Buja FM inaitwa Patrogen.
Naam.
Naitwa Patrogen, hilo ni jina mpya sana.
Kwa sasa ndio jina lako mpya la Patrogen, na tunaona kwamba una majina mengi, unaitwa Star wa Mastar, unaitwa Msumari wa Moto, unaitwa Pasiwa Kichwa. Jina lako halisi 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 lenyewe unapenda kwa hayo majina yote ni jina gani?
Kwa kweli mimi nakwenda na muda na jina lolote ambalo labda nikiambiwa mimi, majina yako mengi tu, wapo wengine wanaita Kansura, hebu tazumuta unyako mtambo wenye nguvu, majina yako tu mengi sana tu, kwa sababu najua kwamba shughuli za mtu na kitu cha mtu anachokifanya, ule umaarufu wake, mtu yote anaweza kuwa ridhaa kuweza kumpanga jina, bwana, mimi naona kwamba jina ambalo litakustahili wewe fulani ni jina fulani. Na mimi mara nyingi sana wanapokea jina kwa sababu si majina yangu mara nyingi huwa nanipanga mimi, bali ni majina ambayo labda huwa napewa kulingana labda na shughuli zangu, ima kulingana labda na jinsi nilivyo na umaarufu wangu. Kila mtu anajisikia kwamba nipe jina ambalo labda linamfurahisha yeye, huwa mimi na kuaga napokea tu kama ni vizuri sana, ndio hivyo.
Na hili jina la Msumari wa Moto, tunaona kwamba ni Msumari wa Moto. Unaweza kuwaelewesha watu Msumari wa Moto maana yake nini?
Kwa kweli sana jina la Msumari wa Moto ni jina maarufu sana la kazi yangu, kwa sababu mimi naitwa labda ni mtaalamu na wengine labda kuniita mwalimu, lakini pana kuaga pako tofauti sana wa mwalimu na mtaalamu, sababu mwalimu ni mtu labda anafanya mambo labda ya dua, sijui nini, na mtaalamu anakuwa ni mtu ambaye labda anaingia katika mambo mengine ile ya profonde ambayo labda ya ulimwengu wa kisasa, vitu kama hivyo.
Naam.
Sana sana kabisa hilo ndio jina ambalo labda East Africa Community na Ulaya walio wengi sana, South Africa wapi, wanafahamu kama mzee wa kazi anaitwa ni Msumari wa Moto, ni jina la utaalamu, jina la kazi yangu hilo. Na
Na unasema kwamba jina la Msumari wa Moto ni jina la kazi yako, lakini wengi sana wanakuita kwamba wewe ni mchawi ambayo unarogea timu nyingi za Primus League za hapa. Hii ni kweli aidha ni maneno tu wanazua?
unaona kuna utofauti wa mchawi na mtu anaitwa mtaalamu. Kwanza mchawi ni mtu ambaye anaangamiza, ni mtu ambaye anafanya kitu cha kumwathiri mtu. Kumwathiri ni kwamba kumuua mtu.
Kumuua.
Alafu mtaalamu ni mtu ambaye anafanya kazi ya kuponya. Unaona, mimi kwa kweli nipo moja kwa moja live hapa kabisa. Si kwamba kutakuwa kitu labda cha kuweza kudanganyana ima kuficha, kwa sababu hivi sasa mimi nimezaliwa mwaka 1984, nina miaka midogo sana. Alafu kazi yangu niko na miaka 22, nipo katika ulimwengu kabisa wa kiutaalamu. Nimeenda nchi nyingi sana, wapo wengi wananifahamu. Nimeenda Mali, nilikuwa niko pale Bamako, nimetua pale. Nimeenda Kinshasa mara mbili, nimetua pale, nimeenda na matimu, nimeenda Senegal, nimeenda wapi? Warabuni nimekuwa pale. Oman nimekuwa niko pale mtaa wa Orionza pale, nimefanya shughuli sana pale. Hizi nchi za East Africa Community ziko hapa karibu, unakwenda tu narudi, nakwenda narudi, ni kama kawaida kwa sababu ya umaarufu wangu.
Na ukweli wangu na jinsi watu wanavyoniamini katika kazi. Ni kweli mimi ni mfanyakazi mzuri na siko mlozi, hapana. Hicho kitu huwa nakipinga moja kwa moja kabisa.
Lakini uko mtaalamu ambaye unafanyia shughuli timu ili ziweze kufunga.
Kwa kweli kabisa hiyo ni kazi yangu kabisa. Mimi sina zile makazi, sijui kwamba kuna mtu mwingine anaweza kumtembelea mtu, sijui mimi mke wangu ananisumbua mnyumba, sijui mimi yule mwanamke fulani nataka niwe naye, sijui nini. Mimi hizo shughuli zote hizo sijui amenifanya hivi, amenifanya hivi. Mimi hizo kwangu mara nyingi sana kwamba si kwamba naweza nikampokea mtu, nitakwambia hizo kazi mimi sijui. Lakini nipo katika vitu viwili ama vitatu, ikiwa swala la kazi binafsi maalum, mtu uko kwenye kazi, kuna misukosuko fulani, ima anataka pande ngazi, na swala mzima la mpango wa mpira wa aina yoyote, wa basketball, iwe mpira wa vikapu, iwe mpira wa kitu gani, soka kabisa ni kitu ambacho mimi nina utaalamu wa kuweza kufanya matokeo kuwa mazuri ndani ya timu.
Na kama gisi mmemsikia ni Bwana Msumari wa Moto ameweza kutafsiri kwamba yeye ni mtaalam, yeye ni mtaalam na anafanyia kazi baadhi ya timu moja moja iwapo za hapa nchini Burundi. Unaona kwamba amejiita kwamba yeye ni mtaalamu, anaweza kufanyia kazi, lakini kwenye mambo ya soka tu. Laiti ukileta mambo ya kivingine ya familia, aidha ya kazi zako, hayupo hapo. Leo hivi tunaona kwamba uchawi umekithiri sana kwenye timu zetu za daraja la kwanza. Tumeona hapo awali machi ya Musongati pamoja na mechi ya Aigle Noir. Uchawi ulikuwa hadharani. Kwa nini uchawi hadharani lakini?
Kwa kweli kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba unajua kwamba watu wanakwenda na development mpya na watu wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo fikra za mtu zinaweza zikamwelekea labda pengine penye anakwenda kufikia kufanya vitu kama hivyo, lakini ninachoamini mimi si kwamba mtu anaitwa mtaalamu ambaye labda amezoea kusafiri na mandege kwenda kutumikia nchi zingine kwa zile timu kubwa kubwa. Hakuna uwezekano wewe unaweza ukafika pale ukamwambia kwamba mchezaji chukua hichi utaenda kuzika ndani ya goli, wewe chukua hichi utaenda kutupa katika goli ile, utafanya hivi utafanya hivi. Hapana, hiyo vitu kwa kweli ni mfumo ambao labda ulipita zamani, vilikuwa labda kwenye viwanja vingine havijakuwa na makapeti, havijakuwa viwanja vya kufungwa, ndio watu walikuwa wanatumikisha. Mimi kulingana na miaka yangu 22 niko katika utaalamu kama huu, sijawahi kutoa kumpa mtu mchezaji kitu. Mimi kwangu mchezaji akitaka labda apate evaluation ima apate ile tunaita kwamba labda kupanda kiwango ima kuvuma, huwa mimi namwambia tu wewe njoo hapa, wewe nipe jina lako, mimi najua ya kwangu mimi mwenyewe nimalize, kwa sababu utofauti upitu na uona uwanjani wewe mwenyewe. Hicho kitu kipo hivyo. Lakini kitu cha kusema kwamba unampa mchezaji kitu, chukua nenda ukafanye hivi ukafanye hivi, hiyo sio kazi, hapana. Maana unaangalia viwanja vya kimataifa, vitu kama hivyo huwezi kuvifanya. Unaona, kwa hiyo kibinafsi kabisa hiyo hali ni hali ya kupiga vita. Ningeliomba labda chama cha soka nchini Burundi kwa watu kama hao wanafanya, kwanza ni uharibifu wa carpet ambao tumepata ni mpya za kisasa ambazo labda wanajitahidi sana kuweka katika viwanja vyote hapa nyumbani. Kwa kweli ni kitu mojawapo ambacho kinaharibisha. Pili ni kitu ambacho kinaonyesha soka kwa kweli kabisa, soka yetu hapo itakuwa inaendaenda kwa hivyo vitu vya hivyo, na ni kuharibu mchezaji. Kwa sababu hivi sasa kuna mchezaji mwingine ambao labda amekuwa na hizo fikra potovu za hivyo za kupewa vitu, kama hajaona mtaalamu amekuja kwenye timu amemwambia wewe chukua hichi, kula hichi, kula hichi, hatuweza kujua kwamba kama hapa kuna kazi imefanyika, licha kwamba sio hivyo. Kazi huwa inafanyika nyumbani. Mtaalamu mechi inapochezeka iko na uwezo wa kutumikisha mitandao yake mitambo, kwa sababu mtu akishakuwa ni mtaalamu, ni mtu ni mtaalamu, anajua vitu vingi sana. Kama vile mimi nina siri nyingi sana hapa ambapo labda zimenipa mafanikio makubwa, na kwa leo labda kuna mtu anaweza kasikia msumari wa moto akamchukulia kivingine. Hapana. Katika miaka mimi nimeshika ligi ya nyumbani na kusafiri sana, nimekuwa na mafanikio makubwa sana. Sidhani kwamba labda hata kuna marais ambao wengine labda wanaongoza maklebe zingine za hapa katika hali ya kazi, katika hali ya kimaisha, nadhani kwamba tutakuwa tuko sawa, kwa sababu kazi ya mtu inaweza kumfikisha pazuri, inaweza kumfikisha pabaya, endapo unakuwa ni mtu ambaye unazamilia kile kitu, unakuwa ni mtu ambaye unatumikisha sana ukweli. Mimi nimekaa na matimu nyingi sana hapa, timu yoyote Burundi kama haijafika kwangu kuchukua kombe inakuwa ni vigumu sana. Na ndio maana nasema huwa watu wanasema kwamba msumari wa moto sijui anaweza kula pande mbili, akala huku akala huku.
Timu moja kuligi yetu hapa nyumbani haiwezi kanijere mimi maisha yangu, kwa sababu mimi huwa ni mtu ambaye natumika katika kazi yangu kila mwaka. Huwa ni kitu ambacho nilisaini kwamba naweza nikatuma gari mpya na parcel mpya kila mwaka. Hiyo ni previ na condition ambayo niko nayo. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye hata msumari wa moto hivi sasa nimekuwa na watumishi zaidi ya 12, watoto ambao labda mimi nimforme kazi yangu. Na mtu wote ukiingia kwa msumari wa moto, kwa kweli hata ekipi iko ndembe ndembe, kwa kweli nikikwambia wewe nifikie hivi, nifanyie hivi, nifanyie hivi, ninachokitaka tu ni mtu kiongozi anaponitafuta mimi awe mkweli. Ninachomwambia hii kazi yako unatakiwa nipe milioni 2, kwa sababu mimi sio yule mtaalamu utamtembelea na bufrange 80,000 ima 100,000. Hapana, mimi sitembeleagi kwamba eti magari yangu magari zangu zote panakosa lita 2. Huwa mimi natembelea full tank. Kwa hiyo kizuri huwa kinajiuza na kibaya huwa kinajitembeza. Na ndio mara nyingi sana kiongozi wowote akitembelea msumari wa moto anakuwa tayari amejipanga, kama ni mtu ambaye ana uwezo, anamlungula. Kiongozi ambaye yuko ndembe ndembe mwenye hata konta ana milioni 10, milioni 30, 40 hawezi kunitembelea mimi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye labda hivi sasa naweza nikahesabu vitu ambavyo nimepewa magari binafsi na viongozi wa matimu, nimenunuliwa mamoto zingali moto zinavuma matevesi 2 3 4. Mimi nimejengewa nyumba, walikuwepo wapo wa honorable wako wengi, hata wakina Buchumi Mweze Buchumi walikuwa wako wengi, wamenikubalia nyumba na kunijengea. Ni kulingana na kazi yangu. Kwa kweli mimi msumari wa moto ni mtu ambaye huwa napenda kufanya kazi ya ukweli na kufanya kazi na mtu ambaye iko serious. Kwangu mimi ukija labda ni mambo ujanja ujanja, timu yako niko na uwezo wa kufanya tekniki ima utaalamu wangu mimi nikateremsha daraja ima nikarudisha kwenye mstari tofauti na gisi image ilikuwaga. Unaona bwana, ndio hivyo naweza nikasema, ndugu mtangazaji, kwa kweli nafasi nzuri sana ya kuweza kuongelea hayo mambo ambayo yanafikiri yanamekuwa ugonjwa sugu hapa wa vitu vinakuwa viwanjani live, inakuwa sio vizuri sana. Ni chama cha soka nchini Burundi pamoja na watu ambao wanatizama uwanja, hii kamati ya competition iweze kupambana vita sana na hili swala mzima labda la uchawi unakuwa unaonekana hadharani. Ni vitu vyenye vionekanagi sana hata wachezaji wa Ulaya sana ni hivyo.
Na kama wewe ungekuwa unaongoza shirikisho la soka la nchini Burundi, ni hatua ipi ambayo ungeweza kuchukulia watu ambao wanaonyesha machawi hadharani, uchawi hadharani?
Kwa kweli kama ni mimi ambayo ningekuwa naongoza chama cha soka nchini Burundi, na si kwamba tu hata kama ningekuwa nakiongoza, hapana. Ni mtu ambaye labda ningekuwa niko karibu sana kuwapa mashauri kwa watu ambao wako karibu na chama cha soka na viongozi mwele komite namna gani ningefanya assemblée générale na kuitisha viongozi wote, kwa sababu hakuna jambo lolote linaweza katendeka ndani ya klabu yako bila kiongozi kujua. Wapo viongozi wengi sana hapa, mara nyingi sana wao hawataki kuingia katika vile vitu, kama amekwenda kuonekana kwa mtaalamu, amefika nyumbani kwake, ameingia katika chumba chake cha kazi, ima tunasema labo. Hapana, yeye anachukua pesa labda anampa kocha, ima anachukua pesa anampa mtu mwenye anasimamia ile wale labda wanaitwa ambao labda wasimamia sosiali ndani ya timu, vitu kama hivyo anampa. Ina maana yeye aogope, anaogopa labda aweze kufika. Unaona, ni mtu labda atakuwa ni mkizwa, atakuwa ni aji, atakuwa ni mtu amebobea sana kidini, watu kama hao. Lakini ni watu wanatambua vile vitu ambavyo vinapitika ndani ya vilabu vyao. Cha kwanza, chama cha soka kingilifanya mkutano na viongozi wa chama cha wa viongozi wa mavilabu.
Maklabu.
Hicho ni cha kwanza. Alafu hawa wa viongozi wa mavilabu wanafanya mikutano katika vilabu vyao, akiwemo kocha, wachezaji pamoja na watu wazima, ile swala mzima la komite ambayo labda inatafuta mambo ya ushindi fulani, ni kupiga vita kwamba jameni, mkiweza kutafuta mtu kama anawaambia kwamba yeye huyu mtu ni mtu wa kuchukua, anampa mchezaji fanya hivi, ima nenda ukazike hivi, ima sijui kama kuna wengine labda wanafanyaga zile ma style za kusema kwamba wanapiga mayai, wanawapa jero wote kuleni mayai, ima sijui wanapika sijui makaranga wanaweka ndani ya makoka, nendeni mkafanye hivyo. Hapana, mpira na hivyo ni tofauti. Utaalamu wa mpira ima kufunga mpira, kuandaa mechi inakuwa ni tofauti sana na hivyo. Unaona, mechi inaandaliwa kulingana na uwanja. Ukishajua uwanja ni uwanja gani, kwa sababu kila uwanja wote unachezeka mpira dunia mzima una jina. Hicho ni cha kwanza. Pili, ekipe ambayo labda mtu unacheza nayo ipo na zile license ima zile orodha ambazo zipo ndani ya chama cha soka, na ile ndo jina la mtu ambao unaweza ukamtravaye ima kumtengenezea yule mchezaji, kama huyu amekuwa ni elema Mimi itabidi nimtumikishe sana, nimtumike sana ili nguvu zake zipunguke katika hii mechi, aonekane kama ni mtu hana mwelekeo uwanjani, vitu kama hivi, na kuweza kutengeneza nyota ya hii timu yako ambayo uko unaandalia mchezaji mmoja baada ya nyingine, baada ya mwingine. Unaona bwana, hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naomba kabisa chama cha soka hapa nchini Burundi kinaweza kukifanya, kwa sababu hayo mambo yakishakuwa kwa hivyo, unakuta mchezaji anakubali vitu kama hivyo, matokeo labda kidogo yanakuwa Mungu anajalia inakuwa ni mazuri, akiitwa ndani ya timu ya taifa, kwa kweli anaweza kumwambia, hata kosa kumwambia yule mtu ambaye anampa vile vitu kwamba nipende vile vitu, sisi tuna match, nimebahatika kuwepo katika kikosi cha timu ya taifa. Na anapompa akifanya vile vitu hadharani, tayari inaonekana nchi nzima swala la mpira la vile vitu inakwenda kuviweka hadharani, kwa sababu chimbuko imekuwa ni huko katika ligi. Kwa hiyo tupige vita huko katika ligi hichi kitu, ina maana hata kwenye timu ya taifa kwa kweli tutakuwa tunaona kama timu ya taifa inatoka tu uwanjani kama kawaida, wanafanya celebration yao, wanakwenda wanasalimia tu mafanzi, mashabiki wako uwanjani, wanajipanga uwanjani, mpira unachezeka pasipo na mshabiki, pasipo na mtazamaji wowote, pasipo na mtangazaji wa kuweza kuona ule goalkeeper kafanya hivi, kazika hivi, kamwagia hivi, kafanya hivi. Hiyo ni kitu ambacho kitatusaidia sisi katika swala mzima la soka yetu hapa nyumbani kuendelea na kuwa na mafanikio makubwa kama soka zingine za nchi zilizoendelea.
Na tunaona kwamba kuna wale ambao wana imani ya dini, hasa wewe ni Muislamu, tunamwamini Mungu kama ipo, na ukienda kwa imani nyingine unaona kwamba kiimani, ukienda kiimani ya kitaalamu ni imani ya kishirikina, ni imani ya kisheitani. Uone kwamba unakuwa unapinga mambo ya Mungu aliyokuumba.
Kwa kweli unajua kwamba makosa na mazambi, na tunasema kwamba kila mtu duniani, cha kwanza tukubalie kwamba Mwenyezi Mungu ndo anamfanya mwanadamu kufika nafasi aliyopo. Mwenyezi Mungu anampa mwanadamu kipaji wote. Sisi wote hatuko watangazaji. Mimi natamani kuwa mtangazaji lakini sina nafasi, labda Mwenyezi Mungu akunipangilia mimi kuwa mtangazaji. Kuna mwingine labda anatamani kuwa haji, ima shekh, lakini Mungu hakumpa ile daraja. Na kuna mwingine leo ni mfanyabiashara, ina maana Mwenyezi Mungu aliweza kugawa kazi zote na zote ni kazi. Kibaya chenye mtu anachokifanya ni kile katika hali ile ambayo tunaita ule ulozi wa kuumiza mtu, ndio mbaya sana. Licha kwamba unajua kwamba hicho kitu ambacho unaweza kuwa unatumikisha hii miti, unatumikisha kile kizimba, vitu kama hivyo, kwa kweli ni vitu ambavyo labda haviswi ndani ya dini, lakini watu wanakwenda na mfumo ambapo uliopo maisha, labda Mwenyezi Mungu amekupa kipaji hicho, utafanya namna gani? Cha lazima ni mtu kuwa mkweli, kusemwa vizuri na watu ni jambo mzuri sana, na inafikiaga hatua hata sisi wakina Msumari wa Moto, nadhani kwamba mimi ni Muislamu, na ni Muislamu anasali sana na namwamini Mwenyezi Mungu, na kabla mimi sijagusa kitu chochote ambacho ninachokiandaa katika maandalizi yangu, huwa kwanza nasoma dua. Nasoma dua namlilia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hichi kitu ninachokifanya nimepewa ni mtihani, na hakuna mtu ambaye anaweza kunivusha katika huu mtihani isipokuwa wewe. Haya mengine mimi nafanya ni sababu, lakini mwandaaji wa kila kitu, mpangaji wa kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Unaona hapo unakwenda na kazi yako vizuri, na ndio maana nimezungumza kwamba hivi katika dini yetu ya Kiislamu kitu kama hichi kinapingwa sana, na we mwenyewe unajua kwamba hata mali mwingine hivi sasa wanakuwa wanatoka katika mstari wetu wa Kiislamu wanaingia mambo ya uchafu ambayo labda hayaruhusiwi, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni mtu na Mwenyezi Mungu na kile kitu anachokifanya, na muda wote tu tunaomba Mwenyezi Mungu msamaha, na itafikia hata hatua Msumari wa Moto nitafanya proclamation kwamba hivi sasa mimi katika shughuli zangu ambao watu wote walikuwa nafahamu ndani ya nchi na nje ya nchi, leo nimetangaza live, leo nimetangaza kumgaragaro kama mimi Msumari wa Moto na kwenda kusimamisha kazi ambazo nilikuwa ninazifanya. Mtasali sana, mtaendeleza na sala yangu kama kawaida, nitakuwa mshabiki wa mpira kwa sababu mimi vitu ambavyo napenda sana maisha yangu ambavyo viko duniani vitu viwili sana. Mimi napenda soka sana, mpira sana. Manake mimi hata nyumbani kwangu sijai kama kuna mtambo ambao unakosa. Canal Plus ipo, Super Sport ipo, nipo na Just TV, nipo na Azam, nipo na Star Time, vyote vya kuenea, kwa sababu nikikosa kuona mpira hapa nitautafutia hapa, nitaupata tu. Hicho ni kitu ambacho kimoja sana napenda. Na kitu cha pili napenda sana, mimi napenda muziki sana. Na napenda muziki sana. Ni vitu vile ambavyo mimi napenda sana. Na ndio maana endapo nitakwenda katika miaka yangu ambayo labda ni secret yangu ama ni siri yangu, nitakapomaliza shughuli zangu Basi nitatoa tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale amenifanyia kunifikisha na kile ambacho nimepata maendeleo yangu makubwa sana katika kazi na kuenda kuwa mshabiki kama kawaida wa soka kama nilivyo.
Naam, kama gisi mmeweza kumsikia Msumari wa Moto ameweza kutafsiri, ameweza kuongea vitu vingi sana kuhusikana na kazi yake ya utaalamu, kazi yake ya ujuju, kazi yake ya kurogea matimu. Mmeweza kumsikiliza. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, bonyeza hapo kwenye subscribe ambapo pameandikwa na alama nyekundu, uweze kupabonyeza, watakupa alama ya kengele. Kengele utaweza kuibonyeza ili uweze kuwa unatufuatilia moja kwa moja. Acha niwaage na kuambia, acha nikuage na kuambia kwamba tunashukuru sana kuweza kuitikia mwito wetu.
Asante sana mtangazaji, na mimi nashukuru sana kwa sababu unajua hichi kitu kwa kweli ni kitu ambacho nyumbani kwetu hapa Burundi kidogo kinaonekana kama vile kimesinzia sana, lakini nchi zilizoendelea mtu anafanya kipindi cha live na anafuatwa na watu wengi sana na comment zinaingia moja kwa moja, ni swala mzima.
Naam.
Alafu nitashukuru sana kiongozi ambaye labda kaanzisha hii Indundi.com, Indundi.com radio, kwa kweli TV awe na fikra za maendeleo kama hizi na akifanya hichi kitu kiweze kupanuka, kwa sababu hichi kitu hakiwezi kupanuka bila kuwa naalika watu na bila kukifanyisha labda tuende campaign publicity itoke, watu wajue kama deja Burundi tumeingia katika mfumo mwingine wa nchi zingine ambao mtu upo kwenye kipindi, mtu yuko South, mtu yuko Marekani, mtu yuko wapi, dunia mzima unakuona, inakuona kama fulani yuko hapo.
Indundi.com TV. Naam.
Na ndio maana ukuta kwamba kipindi kinakuwa kiko kinafuatwa sana. Unajua sasa fulani zimeenea. Acha mimi sina kazi, acha nikae nifuate hichi kipindi, kwa kweli nitaona ambao labda mgeni atakuwa rasmi sana mwalikwa katika kipindi, nisikie yale moja ambayo labda atazungumzia. Na kwa kumalizia, mimi nilikuwa nahitaji kwamba katika vituko vituko ambavyo vinavyopita hapa nyumbani, pakiwa kituko fulani kuhusiana na swala mzima la soka ambalo labda kimeonekana uwanjani, iwe timu yetu ya taifa, iwe ligi yetu ya nyumbani, kwa kweli mwe mnatuita, tunakichambua moja kwa moja ili watu wao wanajua kwamba kwa kweli hivi sasa Indundi.com Radio TV kwa kweli imeanza kuwa na evolution na maendeleo makubwa sana. Manake kila kenye kanatokea tu katika soka tayari pale utakitinga pale unaona mtu yuko pale anachambua kuhusu ile kitu ambacho kimeonekana.
Naam, acha tuwashukuru na kuambia bye bye kunako majaliwa tena Mungu akipenda.